Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And I think you already know kwamba taarifa iliyoko mezani ni kwamba kuna Mtanzania ambaye amegundulika akiwa na virusi vya corona. Mr. Nianze kupiga zile porojo nyingi, nataka nikupeleke katika taarifa ambayo ameitoa mtu mzima Millard Ayo kupitia katika Millard Ayo Updates. Tunafahamu kabisa kabisa kwamba Millard Ayo imekuwa ni chanzo cha habari za kuaminika. Kupitia katika Millard Ayo masaa kadhaa yaliyopita ameandika hivi: Abu Dhabi, Wizara ya Afya ya Falme za Kiarabu UAE imethibitisha kwamba raia mmoja wa Tanzania ni miongoni mwa watu 15 wapya waliokutwa na virusi vya corona. Watu hao 15 wenye maambukizi mapya ni Mtanzania mmoja, mmoja wa South Africa, mmoja Irani, Mjerumani mmoja, wa Italia watatu, wawili wa UAE, wa Sri Lanka wawili, Waingereza wawili na wawili wa India. Tayari wameshawekewa chini ya uangalizi maalum na wanaendelea vizuri, ambapo anayepotiwa baadhi yao waliambukizwa na wagonjwa wengine waliotoka nje ya nchi na hakuna taarifa zaidi yakiwemo majina yao. Mpaka leo Machi 10 kuna wagonjwa wa corona zaidi ya 114,000 duniani, vifo zaidi ya 4,000, na sasa shirika la afya linasema idadi ya wanaopona inazidi 70%. Baada ya kuwa wameposti posti hiyo, Watanzania wengi waliweza kudondoka na kuweza kuweka comment kupitia katika comment section. Mkude Simba Original alisema aje Tanzania ndo kwao. Jejolicious kasema damni, afa kaweka emoji za kulia. Akili tu official kasema kama yupo huko sio Mtanzania huyo. Mwingine kasema do, huyo akija tafadhali afikie Buza. Mwingine kasema aisee, huyo asije mpaka apone, na kama hatopona apewe uraia wa huko huko wa TZ afutiwe. Mwingine kasema saa itakuwaje? Mbona inasemekana ngozi nyeusi hivyo virusi havipiti jamani oh. Mwingine kasema piga risasi huko huyo Mtanzania. Mwingine kasema kirusi kinapiga world tour. Mwingine kasema good news ni kwamba wanaopona ni 70% ya wagonjwa. Mwingine kasema huyo Mtizia alienda kufanyaje huko? Mwingine kasema Mungu ampigania ise. Mwingine kasema huyo jamaa ni mbishi sana, tulimwambia asiende kuna corona, akasema eti haiwapate wa Afrika, ona sasa anatuletea magonjwa. Mwingine kasema aisee, huyo asije mpaka apone, na kama hatopona apewe uraia wa huko huko wa TZ afutiwe. Mwingine kasema hivi ikitokea wanasema watoe ndege awepo peke yake na arudishwe nyumbani na kuaje? Huyu mwingine kasema Mungu tunusuru na huo ugonjwa, kweli sisi hatuwezi hata chembe, tunahitaji huruma yako tu, tuepushe kwenye taifa letu. Mwingine kasema jamani, taratibu, wengine tuna pressure. Mwingine kasema sawa, ni ndugu yetu Mtanzania tunampenda, lakini atulie huko huko kwanza. Mwingine kasema huyo Mtanzania aliupatia wapi? Mwingine kasema huyo najua ni kama mafua tu. Mwingine kasema akija huko atajikuta na lea Coco Beach. Mwingine kasema abaki huko huko. Mwingine kasema alitaka kuja huku au anaishi huko huko. Huyu mwingine akasema kafungulia dimba mbongo wa kwanza. Huyo mwingine kasema huyo asirudi huku, abaki huko huko, tushamkataa. Huyu mwingine kasema sitaki kukutaja ila. Huyu mwingine kasema hatari sana, kidude kimemnasa, afa kaweka emoji za fire. Mwingine kasema oya, abaki huko huko huyo, msituletee manyangusiro huku. Kwanza serikali ijue kabisa corona ikiingia mimi sipigi kura kudadedeke. Mwingine akasema ya Karimu, tuhurumie na utusamee, tuondoshe na haya maradhi. Mwingine akasema wapigwe bunduki wauliwe wote. Mwingine akasema huku hata shule watoto wamestop. Mwingine akasema Yesu wangu. Mwingine akasema tumekwisha. Mwingine akasema aisee, mbona majanga da. Mwingine akasema Mwenyezi Mungu atunusuru. Mwingine akasema du. Mwingine akasema lakini kama huyu Mtanzania ni mweusi lazima apone. Huyu mwingine akasema aje bongo huyu. Mwingine akasema ugonjwa uliotikisa dunia kwa kishindo hauchagui rangi wala taifa. Mwingine akasema oh, mbongo anaupataje ugonjwa wa Kichina? Huyu mwingine akasema wamtibie huko huko maana da.
Mwingine anasema du, Mungu tuepushe kwenye hili, na mwingine akasema Mungu bariki. Comment ni nyingi kupitia katika ukurasa huu, watu wameendelea kucomment. Nataka nikusogeze na comment alafu baadaye nitakujulisha ni kitu gani ambacho Wolper Stylish amekifanya kufuatia hii taarifa. Huyu mwingine akasema kama idadi inafika zaidi ya 70% basi shaka tusiwe nayo. Huyu mwingine akasema ashukuriwe Mungu. Huyu kasema hatari. Huyu mwingine akasema anarudi lini? Huyu kaweka tangazo. Huyu mwingine akasema huyu abaki huko huko asirudi huku. Mwingine akasema tumrudishe ndugu yetu tuje kumtibia Muhimbili. Mwingine akasema we abakie huko huko, hatumtaki huku, kwanza hana hata namba za NIDA, nchi haimtambui. Mwingine akasema Mungu atuponye. Mwingine akasema atuponye kijana wetu. Mwingine akasema akae huko huko. Sitaweza kumaliza hii comment. Mwingine akasema jamani, kwani katulia sehemu moja wanashindwa, subirini huyo Haji na Mondi nao waje na corona hapa. Mwingine akasema kumbe wagonjwa wanapona. Mwingine akasema tafadhali mpatieni uraia wa huko huko. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka kupita katika chanzo hicho cha kuaminika ambacho kimeposti taarifa hii, lakini kikubwa ni pale ambapo mastaa wengi wa Bongo wameweza kuonesha reaction juu ya taarifa hii ambayo inasema kwamba tayari mgonjwa mmoja ambaye ni Mtanzania amegundulika huko nchi za Kiarabu au mmoja ambao unafahamika kama UAE. Wolper Stylish akaja akaposti hii clip ambayo hii picha ambayo inaonyesha kwamba kuna Mtanzania ambaye tayari kashakumbwa na corona na yuko huko nchi za Kiarabu. Kasema Wolper Stylish baada ya kuposti hivi aliandika hivi: mimi narudia kusema tuombe sana kwa Mungu huu upepo upite na Mungu atunusuru. Kila uombapo liweke kwenye maombi yako. Baada ya kuwa ameposti hivyo Wolper Stylish ambaye pia ni muigizaji kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, watu wengi waliweza kuweka comment kupitia katika comment section kwenye ukurasa wake. Naomba nikusogeze na hizi taarifa. Mtu ambaye anafahamika kama Alima Kimwana alisema kama sio wewe mwenye ule mwandiko wa usiku. Wolper Stylish akaja akamtaja Alima Kimwana akasema wanakera. Zabibu Kiba akasema Domokaya na management yake, tafadhali naomba serikali iwazuie wasirudi nchini. Huyo jinsi anavyopenda kiki anaweza akaja nao ili tumtangaze kuwa msanii wa kwanza kupata corona. Huyu mwingine kasema kabisa. Huyu mwingine kasema Mungu tuhurumie waja wako. Huyu mwingine kasema amen. Huyu mwingine kasema huku mnaingiza raia wa kigeni. Sitaweza kumaliza hii comment. Huyu mwingine kasema leo ndo mnakumbuka kuwa Mungu yupo. Mnayo sitaweza kumaliza tena. Huyu mwingine kasema kweli tena. Huyu mwingine kasema nani akutake wewe kama comment bora zinanichanganya ambazo watu wanadondosha kwenye ukurasa wa Wolper. Huyu mwingine kasema kwa kweli Mungu atunusuru. Huyu mwingine kasema abaki huko huko huyo mwenzetu. Huyu mwingine kasema na sitaweza kusoma tena. Huyu mwingine anasema kwa mfano unapitaje wakati nasikia sisi ni marafiki na wa China mama wanakuja kwa majukumu ya kikazi na hivi tulivyo careless tutaisha wote, serikali iwe makini. Mwingine kasema Mungu atutetee jamani, tutaisha. Mwingine kasema Mungu atunusuru jamani da. Mwingine kasema kabisa Mungu tuepushe tu. Mwingine kasema mama, Mungu tunusuru na huo ugonjwa. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kudondoka kupita katika ukurasa wa mtu mzima wa Wolper Stylish baada ya kuwa amedondosha comment hii. Lakini kuna comment moja ambayo sijaielewa ambayo kaiposti huyu mtu ambaye anafahamika kama Zabibu Kiba. Kasema Domokaya na management yake tafadhali naomba serikali wazuie wasirudi nchini. Huyo jinsi anavyopenda kiki anaweza kaja nao ili tumtangaze kuwa msanii wa kwanza kupata corona. Sasa hapa sijaelewa ni kwamba msanii huyu wa Bongo Flava ambaye anaunda kundi la Mandojo na Domokaya ndo mgonjwa wa corona kwa sasa, sijajua. Lakini comment imeweza kunipa idea ya kuweza kwenda kufuatilia hili. Lakini baada ya kuwa amepost hivyo Zabibu Kiba, kuna watu kama watatu walikuja wakamjibu. Mtu mmoja alikuja akasema, Zabibu Kiba, acha wivu we mtoto wa kike, fata mambo yako. Na mwingine akaja akasema, Zabibu Kiba, akili una wewe, kila siku unamwaza Domokaya mfyu. Huyu mwingine akasema, hebu mwambie da mpaka anakera, Ana bonge ya bichwa lakini akili kisoda. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza kumdondoshea Zabibu Kiba baada ya kuwa amemtaja Domokaya kwamba asirudi hapa Tanzania. Sasa sijajua Domokaya ameenda kufanya show nchi za Kiarabu, nitaweza kufuatilia ili afu nitakusogezea taarifa kupitia hapa hapa Elly Media, mtazamaji wangu. Lakini kikubwa ni pale ambapo timu nzima ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media wanapenda kutoa pole kwa zile familia zote duniani ambazo zimeguswa ana tatizo hili, na tunazidi kumwomba Mungu. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Boom shaka.